Mtu mmoja ameuawa na majambazi katika mtaa wa K24 mjini Narok na kupelekea wakazi wa eneo hilo kuandamana wakizua vurugu kwa kutaka kumwangamiza mshukiwa wa kisa hicho cha unyama. Hali hiyo ilipelekea makabiliano makali kati ya wakazi na polisi waliokuwa wakidhibiti hali hiyo. Utovu wa usalama umekithiri mjini Narok na viunga vyake, huku wakazi hasa wakikerwa na kisa cha punde zaidi cha kuuawa kwa mwanasorovea.
Hasira ya mkizi ilishuhudiwa miongoni mwa wakazi katika mtaa wa K24 Narok mjini baada ya wakazi wenye hamaki kutoa kichapo cha mbwa kwa mshukiwa wa mauaji ya mtu mmoja katika eneo hilo. Mshukiwa wa mauaji akidaiwa kuwa mwanachama wa genge la majambazi linalohangaisha wakazi katika eneo hilo.
County security team, we want you guys to address this issue. Otherwise, as a people, we are going to come together and sanitize our town.
Last week, we also had other people that have been killed. We want to say that whoever is doing whatever they are doing, actually, we are just here not because of anything else. We just want to say enough is enough.
Maafisa wa polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji. Watu hao walikuwa wamefunga barabara kuu ya Narok kuelekea Bomet. Mshukiwa aliponea chupuchupu baada ya kuokolewa na maafisa wa polisi kwa kupatikana na mali ya mwanasorovea aliyeuawa usiku. Wabunge kutoka kaunti hiyo wamekashifu vikali utovu wa usalama uliokithiri. Hata hivyo, wamewataka wakazi kuwa watulivu na kutolipiza kisasi.
Kujua ni kwa nini, ni nani analalia kazi yake, ni nani hafanyi kazi yake, kwa sababu hatuwezi kunyamaza kama watu wetu wanakufa na ni vijana wanakufa.
County Commissioner aliannounce ya kwamba kutakuwa na curfew usiku, lakini hii curfew inakaa kama haijatekelezwa vile curfew zingine zinakuwa, because hata saa hizi inamaanisha kuna watu ama alleged some gangs ambazo zime crop up Narok.
Maafisa wa polisi wanaendesha uchunguzi kuhusu tukio hilo.
We want to call the resident of Narok to be calm. We want to assure them that the security agencies are on top of the game. Na hivi tulivyo hapa tumeweza pia kuongea na IG, tumeweza kuongea pia na Ministry of Interior.
Melita Oletenges, NTV.